Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani ile zimeungana, limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe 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 halitowezekana. Sisi ni wamoja. Tufike muda tukubaliane. Tukubaliane katika misingi ya kulijenga taifa hili. Asitokee kimwamburukutu. Narudia hapo. Asitokee kimwamburukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea Pwani, tunaenda Kibiti kule, Rufiji, kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapo, tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kuchosha. Tukitoka hapo tutaenda Morogoro, Kilosa. Pale napo tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kutosha na baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya ndugu zetu waliopata mafuriko. Lakini tukitoka hapo tuna safari nyingine ya kanda ya Ziwa. Tuna safari ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Napo huko tumeona watu wanahitaji uhitaji kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunagusa. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niahidi vijana wenzangu, niahidi wazee wenzangu, niahidi mama zangu, niahidi dada zangu, niahidi wadogo zangu, taifa hili sio taifa masikini. Ukizaliwa Tanzania wewe tajiri. Ukizaliwa Tanzania wewe una amani. Ukizaliwa Tanzania kuwa na juhudi na maarifa utafanikiwa. Hatuko nyuma sana, nyie ni mashahidi. Kadri ya siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku tunazidi kusonga mbele. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanafanya biashara zao. Tunaona sasa hivi nchi inasonga, hamna tena huo umekatika, huo mambo yanaenda. Tunaona sasa hivi mifumo mbalimbali na ukwetu upande wa sanaa. Tupomuona hapa mwenyekiti wetu wa wasanii Tanzania, waigizaji, Bwana Mchoma. Bwana Mchoma bwana, wamerudi bwana toka Korea. Kawaambia wamerudi bwana, na ikiwezekana wataenda tena. Sasa Tunashukuru. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA.
Pregnant.
Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno.
Mimi ni katibu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, naitwa Yvonne Sheri maarufu kama Mona Lisa. Tumeongozana na wanachama wa taasisi hii, lakini pia tuko na wageni wetu ambao mwenyekiti atakuja kuwatambulisha rasmi hapo baadaye. Kikubwa ambacho tumewaitia hapa, kama mnavyojua, taasisi hii tukiwaita basi kuna jambo. Pamoja na mambo mbalimbali tunayoyafanya kwenye jamii, mnaifahamu kampeni yetu kubwa ya Samia Nivishe Viatu, ambapo mpaka sasa tumeweza kutembelea idadi ya mikoa mitano na bado tunaendelea kufanya hivyo, na mwaka huu tupo tayari kuanza kampeni hiyo rasmi, na ndio maana tumewaita hapa. Kuna mikoa miwili ambayo tutaenda kuitembelea kuhakikisha kwamba na wao wanapata viatu vya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kampeni hiyo ambayo kiukweli imekuwa na ufanisi mkubwa, wakati tunatembea maeneo hayo mikoani tukagundua pia kuna shida nyingine kubwa ambayo sisi kama taasisi hatuwezi tu tukaifumbia macho. Lazima tuungane na wapenda maendeleo ambao wanasaidia taasisi hii kuhakikisha kwamba na tunaweza kuwafikia watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza at least sio wote, lakini kwa uwezo wetu kuwafikia na wao waweze kuenda shule kama ilivyo kwa wale wengine ambao walikuwa wanakosa viatu, tukawapatia viatu na sasa wanafurahia masomo yao. Kwa hiyo tuna kampeni nyingine ambayo inajulikana kama Baskeli ya Mama. Kampeni hii tulianza muda kidogo, kipindi ambacho tulifanya uzinduzi kwenye television ya TBC, tulitoa pale baskeli kadhaa kwa watoto wenye uhitaji. Lakini pia kama mnakumbuka, mapema mwaka huu tulifanya iftar maalum ya kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye tasnia ya sanaa waliotangulia mbele za haki, lakini pia ilikuwa iftar maalum kwa wenzetu pia wenye uhitaji maalum, na tukagawa baskeli zaidi ya baskeli 147 ziligawiwa pale, na wenzetu pia waliokuwepo walituunga mkono, baadhi yao wakiwa ni UVCCM chini ya mwenyekiti wao Comrade Kawaida pamoja na Jokate Urban Mwegelo katibu mkuu. Lakini pia wengine kama Dr. Sebastian Ndege alitoa ahadi yake, lakini pia akahakikisha kwamba amefikisha, na wengine ambao walitusaidia kwenye kampeni hiyo. Lakini sisi kama taasisi tumesema na sisi tumsaidie kumtua huyu mama mtoto mgongoni. Ukiona mama wanahangaika na watoto wao, wanaenda shule, wengine wanaona mzito, anamfungia ndani, hawezi kumpeleka shule kwamba umbali ni mrefu, kumbeba kila siku. Kwa hiyo taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tumeona tukigawa pengine baskeli hizi kwa watoto hawa tutamsaidia sana huyu mama kumfuta machozi na jasho pia.
My name is Dolores. This is our general manager, Mr. Zhang. So we are coming from Guangzhou Taihe Metal Mining Company Limited. As a Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that as a company, we have to shoulder the social responsibilities. Yes. Like, even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve He told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry. So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright future.